Wanakojani, mnayo alama, mnacho cha kusema yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Nikichukua muda leo nikieleza ambayo tumeyafanya Chama cha Mapinduzi, kwa kweli inaweza kufika kesho, muda hautoshi. Maana yake hapa Kangagani tu wenyewe peke yake siku 30 mara tu baada ya kurudi kula kiapo ya mbunge halali wa jimbo la Kojani, tulijenga jengo, yani banda la vyumba vinne na kuweka fanicha yote, tukaondoa ule usumbufu ya wanafunzi kuja awamu tatu katika shule yetu. Lakini kama hilo halitoshi, tumetumia zaidi ya bilioni 327 kupeleka umeme kutoka mjini mpaka Kijangwani mashambani kule. Ninyi mashahidi na wale wenzetu waliopisha mradi tuliwapatia kifuta machozi, wote nyinyi ni mashahidi katika viwanja hivi hivi. Lakini wakati mimi narithi hili jimbo, ilikuwa Kangagani kupiga simu lazima upande juu ya mwarobaini au utafute mzambarau ukae juu. Tuliwahakikishia kwamba tukirudi tu tutajenga mnara wetu wenyewe. Sasa hivi wenyewe ni mashahidi, mmeona Zanzibar, lakini mmeona tumejenga PTCL hapo kwa Manango, na shule zote tumezipatia kompyuta, shule zote tumezipatia kompyuta, na sasa hivi wanajifaragua na internet ndani ya shule zao. Hapa tu Kangagani tumemalizia banda ambalo limejengwa na wananchi, lakini mwisho tukasema tuweke na kompyuta room. Hilo zilikuwa hizo ni rasharasha tu, mvua ni hizi zijazo. Siku moja mgeni rasmi wetu tulisema endapo tutapata ridhaa tutajenga kituo cha afya cha G+1 hapo nyuma Minunguni. Wakasema hilo haliwezekani na wala halitokuwa. Lakini mmeona hayawi hayawi. Hivi karibuni mwezi wa 11 tunakuja kuzindua hospitali yetu ile, itatoa huduma sio tu kwa Kojani bali kwa Pemba nzima. Nasema nini tutafanya, lakini ukiona wanapiga kelele vile, basi ujue sindano imewachoma. Ikiwa sindano yamsikia mtu hapigi kelele kama hajachoma sindano. Wanaona jimbo la Kojani na majimbo mengine, kwa sababu majimbo yote yaliyoko Pemba mnayoyaona leo na Zanzibar, Chama cha Mapinduzi kimeleta wagombea sahihi kwa wakati sahihi na wenye uwezo sahihi. Tuna barabara yetu hii ambapo tumepeleka umeme, umeona Tumepeleka umeme Kichangani, Kichanganazi mpaka Kijangwani. Kule sasa tunaenda kupeleka barabara kwa kiwango cha lami. Lakini kama hilo halitoshi, tuna wakulima wengi wa kilimo ama wanatengeneza chumvi, yani kilimo cha chumvi, wanatengeneza chumvi, wapo wengi sana katika jimbo letu la Kojani. Mimi na wenzangu tumeshakubaliana kwamba tutaleta mashine za kisasa za kusarifu chumvi hiyo na market tunatengeneza wenyewe. Tutapeleka bidhaa yetu hii popote tunapohitaji sisi wenyewe, na zitafika kwa wakati maalum, kwa tutawekea na magari kabisa ya usafirishaji wa bidhaa zetu. Lakini kubwa zaidi ambalo tunaenda kulifanya, mkitupa ridhaa, ile amani ambayo tuko nayo, umoja na mshikamano ambao tuko nao, basi tutaenda kuimarisha kwa nguvu za ziada. Lazima tushikamane, lazima tutunze amani yetu tuliyokuwa nayo, kwa sababu yote haya ambayo tumeenda kuyafanya kama maendeleo, kama hakuna amani hatuwezi kuyatekeleza ipasavyo. Mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, wale wenzetu ambao hawakuzungumza sera, tuwaombe kabisa, tuwaombe waje wachague Chama cha Mapinduzi. Ukichagua Chama cha Mapinduzi umechagua maendeleo ya nchi hii. Ukichagua Chama cha Mapinduzi umechagua amani ya nchi hii. Ukichagua Chama cha Mapinduzi umechagua maendeleo, mshikamano, amani na utulivu katika nchi hii.
Ombe kura kwa Mheshimiwa Rais, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini niombe kura kwa mwakilishi, mgombea uwakilishi wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Shahame Ali Ali. Nataka niwaambie, wahenga wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mkitupeleka wote, mimi bungeni na ndugu yangu baraza la wawakilishi, watatoka wanakotoka kuja kujifunza ndani ya jimbo la Kojani. Lakini niombee kura madiwani wetu, nikianza na diwani wetu wa wadi ya Kiuyu, kaka yangu Hassan Hamadi Ali, huku maarufu mnamwita Kadogo. Kadogo jina tu kubwa kubwa hilo. Lakini muombe kura mgombea udiwani wa wadi ya Mchanga Mdogo, ndugu yangu Ali Faki Ali, mtawapa kura. Na bila kusahau mimi ndugu yenu, mtoto wenu, kaka yenu, na waombeni kura zenu.